Ambao tumeomba jirani yetu, jirani ama mdau wa maendeleo katika mtaa wa Madale. Ni jambo ambalo litakiwa lifanyike na sisi serikali, lakini kwa namna ambavyo bajeti na vitu vingine vinavyokwenda, tumeweka ukaribu na majirani ama wadau katika eneo, ni wawekezaji katika maeneo yetu, lakini kwa namna ambavyo wanaguswa na haya yanayoendelea, wameona na wao wajitoe katika kusaidia jamii yao. Hivi huu ni mradi ambao kwa gharama anasema inaweza ikafika milioni 100 kwa maana ya ukuta kuzunguka zahanati yote, lakini na eneo la mbele kuanzia zahanati mpaka eneo la TANROADS kule ataweka paving na kupanda miti ambayo haitaathiri huu mradi, lakini ndani ataweka sehemu za kupumzika wagonjwa na kuongeza vyumba viwili. Kwa binafsi, kwa niaba ya wakazi wa Madale tunasema tunamshukuru sana yeye na wengine mfano wa yeye watakaojitokeza kuja kushirikiana na sisi, lakini zaidi tunasema pale ambapo amepunguza, Mungu amzidishie, amrudishie zaidi na zaidi. Ni hayo.
Kazi nzuri. Naitwa Ernest Magesa. Ni mdau wa maendeleo katika mji wetu wa Madale. Ni mwekezaji ambaye niko jirani, nimewekeza hili jengo hapa pembeni ya zahanati na pia nimewekeza katika mashule na biashara zingine katika mji wetu wa Madale. Niliguswa na uwepo wa zahanati yetu hapa, nikaona kwamba kuna kidogo changamoto kidogo ya wagonjwa wetu wakati wanafika katika kupata huduma, basi eneo lilikuwa wazi, ikawa hakuna tena usiri, mgonjwa anaweza akaingia anaonekana, na hapa nje kukawa kuna watu wanakaa kwa ajili ya kupiga piga labda stori kama kijiwe. Basi tukaona tulipoguswa kwa kushirikiana na ofisi ya mtendaji pamoja na uongozi wa zahanati wakaniomba tuweze kushiriki katika kuchangia walau pale basi tukaguswa tukaona walau tujitoe, tukaona tujenge pamoja na kuongeza vyumba viwili, lakini tutatoa vyumba vitatu kwa ajili ya kuweka mashine zile. Tutapanua ile maabara pale ndani kwa ajili ya kuweka zile mashine ya full blood picture iweze iwe na nafasi ya kutosha. Pia tutajenga vyumba vya madaktari pamoja na store na chumba cha kubadilishia nguo madaktari wanapokuja kazini au changing room. Pamoja na kuboresha sehemu ya mapumziko ya wagonjwa wakati wanasubiri kuingia kupata huduma, walau kuiongeza na kuweka mabenchi pale. Tunakadiria walau project hii haitapungua milioni 100. Kwa tunashukuru sana na tunaomba wadau wengine wa maendeleo watuunge mkono kwa kuja kushirikiana na sisi ili tuweze kuboresha zahanati yetu na kupata huduma stahiki katika eneo letu la Madale. Asante sana.
Mwenyekiti wa kamati ya zahanati Madale. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Lipangine, mwenyekiti kamati ya afya zahanati ya Madale. Kimsingi kama ambavyo unaona kuna mdau wetu ndugu Magesa, yeye kwa upendo na kuthamini mchango wa serikali katika kuboresha ameamua kujitolea katika kutusaidia kujenga ukuta, lakini pia eneo la mbele kuweka paving mwanzo mpaka mwisho ili kutengeneza mandhari iliyo bora mbele ya uso wa zahanati. Lakini pia kama mwenyekiti kwa niaba ya uongozi wa zahanati tumemwomba pia atuongezee pale mbele eneo la kupumzikia wagonjwa wakati wanakuja. Eneo ni dogo na mvua ikinyesha wagonjwa wanakosa sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo pia ameona ile jambo muhimu pia na ameahidi kutufanya kujenga hiyo. Lakini tuna mashine hapo ambayo tumeshanunua ile mashine ta full blood picture. Ile mashine hatuna chumba cha kuhifadhia mpaka sasa. Kwa hiyo bado tujaanza hiyo process. Kwa hiyo eneo tulikuwa nalo maabara, eneo la maabara ni dogo. Eneo maabara chumba chake kimepakana na chumba cha dokta.
Mdau wetu atuongezee chumba cha dokta na chumba kwa ajili ya cha kubadilishia nguo na chumba cha store. Nimeongea naye amesema kwamba tufanye maboresho kio kikubwa kwa ajili ya kuweka full blood picture. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa niaba ya uongozi tumshukuru sana Mheshimiwa Magesa kwa sababu kwa kujitoa kwa kiasi hicho sio kitu rahisi, ukizingatia kwamba Mheshimiwa hakuna shindikizo lolote ambalo limemfanya afanye hilo na bila kupata chochote. Huo mradi utagharimu zaidi ya milioni 100 kulingana na maelezo yake. Kwa hiyo ni swala kujitoa. Tunaomba tu mtaa wetu ni mkubwa na kuna wadau wengi ambao wenye uwezo kujitolea kama Mheshimiwa Magesa. Kwa hiyo pia na wenyewe waje wakutane na uongozi wa serikali ya mtaa, wakutane na uongozi wa zahanati. Kuna changamoto zingine ambazo tunaweza tukawaambia na wenyewe wakasupport hilo. Nashukuru sana, nashukuru.
Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata hii ya Wazo. Kata hii na mitaa 8. Huu mtaa wa Madale ni moja ya mitaa 8 ya kata ya Wazo. Nimefika hapa kwa kweli kipekee kwa ziara maalum kwa ajili ya kuja kuona kazi inayoendelea ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye zahanati yetu ya Madale. Hii ni moja ya zahanati kongwe na inayohudumia wananchi wengi sana, watu wa Mivumoni, hata watu kutoka mitaa ya jirani ya kata ya Goba, Kulangwa wanakuja kuhudumiwa hapa, Nyakasangwe wote wanahudumiwa hapa. Kwa hiyo kwa kweli ni moja ya zahanati kubwa na kongwe ambayo iko hapa pia kwa heshima ya mzee wetu mwasisi wa taifa hili, Mzee Mfaume Kawawa ambaye amepumzika kwenye eneo hili. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi sana sana kwa msaada ambao ametupa ndugu yetu Magesa. Kwa kweli mimi kama kiongozi na mwakilishi wa wananchi na kiongozi wa serikali kwenye eneo hili la kata ya Wazo ninamshukuru sana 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 kutoa milioni 100 kwa ajili ya kuboresha zahanati yetu ya Madale. Kwa kweli mimi nampongeza, ni jambo kubwa sana amelifanya. Tumesikia mambo makubwa anayokwenda kuyafanya, tunaona kazi ya ukuta inaendelea. Anakwenda kutujengea vyumba mbalimbali huko ndani, kutengeneza bustani, maeneo ya kupumzikia, huduma, lakini pia hata na mashine zetu mbalimbali za full blood pictures zilikuwa hazina maeneo ya kufunga. Kwa hiyo kwa kweli mimi nampongeza na kumshukuru sana sana sana. Na niahidi tu kwamba kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo, kwa sababu zahanati hii ni kubwa na kwa heshima ya mzee Mfaume Kawawa hayati ambaye amepumzika hapa, nitahakikisha mara baada ya ujenzi huu kukamilika, nitamuomba mkuu wa mkoa aje kupokea rasmi kazi iliyofanyika hapa. Na mimi nitoe wito kwa wadau wengine. Ndugu Magesa amekuwa mdau wetu mkubwa sana, sio kwenye hili tu, ametusapoti mambo mengi sana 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 sana. Yani ametusapoti sana. Kwa hiyo mimi niwaombe na wadau wengine wengi wenye moyo wa kujitolea, wenye moyo wa kupenda, Mungu amekujalia kipato, basi rudisha kwa jamii. Kwa kweli ndugu Magesa sina la ziada la kusema, ila amekuwa mwenye moyo wa upendo na ukarimu sana. Hii project anayoifanya hapa, mimi ningehangaika nayo miaka mingi sana. Yumkini hata ningemaliza udiwani hatujapata hiyo fedha ya kuja hapa, kwa sababu mahitaji ni makubwa, lakini kwa moyo wake amejitolea. Kwa kweli mimi namshukuru, na lazima salamu hizi nizifikishe pia huko juu kwa viongozi wangu wa ngazi ya juu ya mkoa mpaka taifani, kwamba zahanati ya Madale inaboreshwa na mdau wetu anafanya mambo makubwa kweli kweli. Ninatambua tunapambana na ujenzi wa kituo cha afya kule Nyakasangwe, lakini bado zahanati ni muhimu sana kwa wananchi wetu. Nashukuru watu kukaa hapa na ndio maana hata mti huu tumeuondoa kwa sababu ya ambavyo zahanati hii inahitaji kutoa huduma. Wakati ndikuja hapa kuzindua kamati au bodi ya zahanati, walinilalamikia hasa baadhi ya wananchi kwamba hapa watu wamekuwa wakikaa, wengine wanaokuja kupata huduma zingine za siri huku zinasambaa huko mitaani, kwamba tumemwona fulani ameingia amefanya hivi. Kwa hiyo maana tulianza kupambana kujenga ukuta, lakini pia mdau anakwenda kutusaidia hapa kutengeneza pavement vizuri na kutupandia miti ile midogo ambayo haitaathiri hata ukuta. Kwa hiyo maana huu mti mkubwa tumeuondoa. Sasa maelekezo yangu, nimekuja hapa na afande kwa niaba ya OCD. Tunatoa wiki moja, hao wenye violioli watafute maeneo mengine ya kupaki. Hapa pabaki vizuri, na hizi kuni hizi ambazo zimekatwa zipelekwe kwenye kituo cha watoto yatima zikasaidie. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, taratibu ziondoke ndani ya wiki moja, ziwe zimeondoka zote, zipelekwe kwenye kituo cha watoto yatima zitasaidia. Kama tuna shule zetu za msingi na sekondari, najua baadhi ya shule zetu wanapika pale, zitasaidia kama kuni. Tuna Kisauke sekondari, tuna Kisauke shule ya msingi. Mwenyekiti, ratibu ndani ya wiki moja ziondoke hizi kuni, pawe peupe, tumwachie mkandarasi aendelee na kazi. Si kama serikali tuko naye Na tunatambua nini kimefanyika hapa. Fanyika. Hajajiambia mwenyewe, ni sisi kama serikali.
Haufurahi kwa sababu mama tulivyokuwa tunakuja tunaumwa, kwa mfano mtu unaumwa uchungu ukakuta kina kaka wamekaa hapa huku kupo wazi, basi yani tunapata changamoto kubwa sana kwa kweli. Swala la ukuta mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu amjalie tena muongezee palipobaki, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Jina naitwa Saida Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu nyingi sana kwa mdau ambaye anajenga hii fence.